Shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa ambaye unaendelea pia kufuatilia mafundisho tena na tena na tena, Mungu akubariki. Wewe ambaye kila wakati unapitia hapa kwenye akaunti yetu Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube, unaperuzi peruzi kuangalia kuna kitu gani kipya, kuna mafundisho gani mapya. Mungu akubariki. Wewe ambaye kuna maombi umekuwa ukiyakazania sana, unayarudia rudia na umeona matokeo, Mungu akubariki. Wewe ambaye bado hujaona maombi yanayokugusa, pia Mungu akubariki. Kuna mahali Mungu atainua kile ambacho kinakugusa. Leo nimekuja na somo, na somo hili linasema tu, ukiomba kwa imani sana lazima upate matokeo. Ukiomba kwa imani sana lazima upate matokeo. Ndio somo langu la siku ya leo. Namwomba Roho Mtakatifu akusaidie kuweza kuelewa kile ambacho amekusudia kikufikie katika siku hii ya leo. Kumbuka mimi nasimama tu kama mtumishi wa Bwana nisiye na faida. Yesu ndiye anakuletea taarifa hii, kwa maana kila ninachokifundisha kinatoka kwake Mungu kupitia Biblia Takatifu, neno la Mungu. Kila neno lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Ndio maana na mimi ninakufundisha kwa sababu ninatoa nukuu zote, ninatoa maandiko yote kutoka kwenye pumzi. Maneno haya, neno hili lenye pumzi kutoka kwenye pumzi ya Mungu mwenyewe. Neno lake lenye pumzi yake kamili. Kwa leo nataka ni kusisitize ama nikuambie jambo kwa msisitizo mkubwa ya kwamba unaweza ukawa unahangaika sana na maombi, unahangaika sana na maombi, alafu unasema mbona haitokei, mbona haiwi, mbona sioni matokeo? Wacha nikuambie ndugu yangu, maombi ili yafanye kazi yanakuhitaji wewe mwenyewe, yanakuhitaji wewe mwenyewe. Watumishi pamoja na neema mbalimbali ambazo Yesu Kristo mwenyewe ametupatia kuombea watu, kufungua watu na wakafunguliwa. Lakini wewe mwenyewe usipokubali kufunguliwa, hakuna mtumishi anaweza akakuombea ukafunguliwa, kwa sababu wewe ndiye ambaye haujakubali kufunguliwa. Kwa hiyo siku ya leo nakusisitiza kupitia mafundisho haya kwamba maombi, ukiomba kwa imani lazima upate matokeo. Yaani ukikazana kwenye maombi lazima upate matokeo. Kuna wengine wanafuatilia vizuri sana maombi ya mitandaoni na kwa kweli wanaona matokeo. Lakini kuna wengine wameweka imani kwamba lazima nionane na mtumishi, lazima nifike mahali mtumishi anapofanya huduma. Si vibaya kufika mahali mtumishi anapofanya huduma, lakini nataka nikusisitize ya kwamba maombi Mungu akiyakusudia kufanyika, yani atakufikia wewe na utabarikiwa na utafunguliwa na utaiona ile nuru kuu. Utamuona Kristo Yesu wazi wazi. Utamuona Kristo Yesu wazi wazi bila kificho, ninakuhakikishia kabisa. Mimi napenda sana kutoa shuhuda mbalimbali na napenda sana ule ushuhuda wa yule mama aliyetokwa na damu miaka 12. Yule hakumfuata nabii. Yule hakusema nataka Yesu anitamkie neno nipone. Yaani alitoka na uponyaji wake. Alitoka yeye na uponyaji wake, akasema leo hii ninakwenda kwa Yesu, nikishika vazi nitapona. Unaona alichokisema? Yaani hakutaka kusema Bwana Yesu uniponye, hakutaka kujihangaisha. Aliweka ndani yake nia kuu, akaweka dhamira kudhamiria ya kwamba nikishika tu vazi la Yesu nitapona. Ameugua miaka 12, sio mchezo. Na kweli alipoenda kushika vazi la Yesu alipona, na Yesu alijua kuna mtu amenishika. Yesu akauliza, nani amenishika? Hii sio hoja ya siku ya leo. Nataka tu nikupe mfano fulani upate kuelewa kwamba kwa nini nasema ukiomba kwa kumaanisha lazima itokee. Mama huyu aliumwa miaka 12. Sasa miaka 12 jamani, sio mchezo, ni miaka mingi sana. Sasa na wewe pengine una changamoto, ina mwaka, ina miezi, ina miaka 5, ina miaka 6, na miaka 10, pengine na miaka hata 20. Lakini huyu mama iwe mfano kwako wa kwamba yani yeye aliweka imani ndani yake, akaenda kwa Yesu na akapona.
Leo ukifuatilia kwenye channel yetu hapa YouTube tuna maombi mbalimbali, maombi ya kila aina ambayo Roho wa Mungu anatuongoza. Haya maombi huwa hatukurupuki tu kuomba. Roho wa Mungu anatuongoza kuomba. Anajua kwamba katika watu ambao anataka kuwafikia wapo watu wenye changamoto kadhaa wa kadhalika. Kwa hiyo tunapokuwa tunaomba tunajaribu kugusa zile changamoto ambazo zinawatesa watu. Kwa hiyo kuna watu wamekuwa mashuhuda kabisa katika maombi ambayo tunaomba. Wengi wameona vitu wao kwa wao, wameona vitu vikubwa. Wengi wanasisitiza kwamba wamefunguliwa, wengi wamepona. Maombi haya haya unaona tu tunaomba, usichukulie mchezo. Ni Yesu anayefanya kazi. Sisi tunabaki kuwa watumishi wa Mungu tu. Sisi tunabaki kuwa kama watumishi wadogo tusio na faida. Tunapotamka kwenye matamko yote ya maombi kwamba ufunguliwe, kwamba wachawi wapigwe, kwamba anga lifunguliwe, malaika wakakamate wachawi wa kuzimu, miungu ikafungwe msalabani, ni Yesu anayetenda. Kwa hiyo wewe angalia maombi gani yanakuhusu, maombi gani yanakufaa, upo tayari kwa ajili ya maombi gani? Kweli uko tayari? Maana kuna maombi huko na maonyo na maangalizo kwamba kama uko tayari achana naye, atakudhuru wewe mwenyewe. Kwa hiyo unaangalia maombi alafu ingia kwa imani kwamba huyu mtumishi, kwanza sikiliza. Hapa nikupe maarifa sasa, nikuongezee. Maombi wakati wa mwanzo yasikilize. Mtumishi anaombea nini? Lakini sikiliza kwa makini. Kwenye kusikiliza pia kuna kitu kinaweza kikatokea. Ukishajua kwamba mtumishi ameombea kitu gani na kitu gani na kitu gani, rudia tena yale maombi. Kwa unapoyarudisha kwa mara ya pili, unaanza kutamka vile ambavyo pengine mtumishi hajavigusia, ila wewe unataka avigusie, labda watoto, labda majirani, labda eneo lako. Tamka juu ya eneo. Mtumishi anasema wapigwe, sema mimi wapigwe hapa majirani zangu wachawi. Wapigwe wakuu wa anga wa eneo lililopo. Taja jina. Mtumishi siwezi kunikataja, au mtumishi anaingia kwenye maombi hawezi akataja majina ya kila eneo. Yeye anataja kwa ujumla wake. Kwa jinsi tunavyoomba ikawe mfano wa wewe kufuatisha yale maombi. Unapoyafuatisha kwa imani, kwa imani, kwa imani, kazana nayo, rudia, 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 usichoke. Maombi yanafanya kazi. Mimi napenda kuwaambia kwamba maombi ni ufunuo, maombi ni uponyaji. Inaweza ikawa ufunuo kwako, inaweza ikawa uponyaji, lakini maombi ni tiba. Maombi yana mambo mengi. Unaweza ukaomba, ukaomba, ukaomba. Kuwa makini unapokuwa kwenye maombi. Unaweza ukaona unachokiombea hakitokei, lakini kuna kitu kikajitokeza ambacho haukuwahi kukiona. Kwa mfano, umeingia kwenye maombi, unafuatilia maombi, unafuatilia maombi, alafu anatokea mtu ambaye pengine mlikwazana miaka 5, 6, 7 nyuma huko, hamjawahi kuongea, alafu anakupigia simu katika mazingira ya kutatanisha. Kwa mfano, manake maombi yanakufunulia kwamba huyo mtu unamgusa, mbona hakuwahi kukupigia simu siku zote, anakupigia leo? Unaweza kuongea naye ukashangaa hakuna kitu cha maana anakuambia. Manake maombi yameleta mafunuo kwako. Unaweza ukaomba ukaomba ukaanza kuota ndoto, ulikuwa huoti ndoto. Hizo ndoto ni mafunuo, ukiweza kuzielewa sawa, hauwezi pigia watumishi, watakuelekeza kwamba sikiliza bwana, hiyo ndoto maana yake ni 1 2 3 4 5. Unaweza ukaomba ukashangaa kuna mtu anakuambia kitu ambacho wewe unakipuuzia, kumbe ni kitu ambacho kina maana. Anakuambia kitu ambacho kina maana, usikipuuzie. Upo kwenye maombi. Ukishakuwa kwenye maombi, lolote inaweza likatokea. Maombi ni vita. Ndio maana halisi ya maombi. Kwa hiyo unavyozidi kuomba, unavyozidi kuomba, unatengeneza nguvu kubwa ambayo inazidi kwenda mbali kulingana na maombi husika unayoomba. Kuna vifungo vingine vya siku nyingi, kuna vifungo vinaota hadi kutu. Yaani kuna kifungo ulifungwa mpaka aliyekufunga amekufa, hata alisahau kama ulifungwa. Wengine wamefungwa vifungo wakiwa wachanga kabisa, leo na miaka 30, 40, kifungo kina miaka 40. Nafikiri hicho kifungo ni kidogo. Hicho kifungo kina kutu. Unaweza ukaota ndoto alifungua likufuli, lina kutu, linafunguka pu. Maana yake wewe hicho kifungo ni cha muda mrefu. Yaani kimefunguka lakini ulikuwa umefungwa. Maombi hayo. Kwa hiyo maombi yanainua vitu vingi. Endelea kuomba kwa imani, omba kwa imani, omba kwa imani, omba kwa imani. Usichoke, Yesu atakutendea. Lakini pia ninawasihi hata watu ambao wasio wa imani ya Ukristo, fuatilia tu maombi. Najua Yesu wakati mwingine ni wa huruma, na si wakati mwingine. Yesu ni wa huruma nyakati zote. Yesu ni wa kurehemu nyakati zote. Yesu anatupenda tunapomfuata. Anapenda tuone, aone tunamfuata.
Kwa hiyo usikate tamaa. Unaweza kuwa imani yako ni nyingine, lakini unatamani maombi, unasema labda mimi nikiomba sitoweza kufanikiwa, sitoweza kufunguliwa kwa sababu maombi labda ni ya Wakristo. Hapana. Hata kama una imani nyingine, unataka kuamini kwenye maombi ama unaamini kwenye maombi, fuatilia maombi, Yesu atakutendea tu. Wapo watu wengi kwenye Biblia tunaona kwamba Yesu hakuwa hata na habari ya kuwaponya, lakini walilazimisha, wakaongea na Yesu, wakalazimisha mpaka Yesu akawaponya kwa imani tu ya kwao. Kwa hiyo imani yako peke yake ukiwekeza kwenye maombi, utafunguliwa. Maombi ni kitu kizuri sana. Hakuna kitu ambacho kinamfanya mwanadamu awe huru, awe na amani, aweze kufocus katika mambo ya msingi kama maombi. Kwa sababu maombi ni ulinzi mkubwa. Adui anayekupiga ukianza kuomba atapata tabu kweli kukupiga. Adui aliyewekeza vitu vyake ndani yako ambavyo vinakutesa kwa muda mrefu, utakapoanza kuomba umeanza kuharibu mifumo. Lazima kuna mambo mazito yataanza kunyanyuka. Lazima unaweza kukuta kuna vita inanyanyuka, kuna watu ambao mlikuwa mnaongea vizuri, anaanza kukuchukia, ujue ni maombi. Ndio maana maombi kuna mahali hayafurahiwi kabisa. Yaani wewe ukiomba watakuletea matatizo. Kuna mahali pengine unaweza kwenda kushtaki hata kwenye serikali ya mtaa ama kwa mjumbe kwamba kuna mtu anatusumbua sana kule, anaombaomba. Lakini hapo nyumba ya pili au mtaa wa pili wa tatu kuna baa inapiga mziki kuliko maombi yako. Hawaioni hiyo baa. Ujiulize kwa nini hiyo baa inapiga kelele, hawasemi pale kuna baa, wanakaa kimya. Ama kuna mtu ana redio yake hapo ndani au jirani anafungulia kwa sauti kubwa miziki anayotaka mwenyewe, hawamwambii kwamba anapiga kelele. Wewe sauti yako ya kuomba inaweza ikawa chini tu, wakakwambia kwamba unapiga kelele. Ndugu yangu, sio swala ni kelele, swala ni kwamba unatengeneza maumivu kwa wengine. Sasa wewe kupona kwako, wengine wakiumia eti kwa sababu unaomba, hiyo sio shauri lako, hilo ni shauri la kwao. Kwa sababu unaomba ili kujitetea, wao wanaumiaje na maombi yako? Hujampiga mtu ngumi. Huo ndio uzuri wa maombi. Kwa hiyo jitahidi sana kufuatilia maombi. Usipuuzie maombi. Maombi ni kitu muhimu sana katika maisha yako. Omba, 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 usiache kuomba. Fuatilia maombi hata kama hauoni matokeo. Maombi yana tabia wakati mwingine yanajitengenezaga kwanza, alafu baadaye ndio anaweza kuleta matokeo. Maombi wakati mwingine anajiwekeaga akiba. Yaani unaweza usione matokeo lakini anafanya kazi kubwa sana. Yaani kuna vitu vinatendeka katika maisha yako, wewe katika ulimwengu wa macho na nyama haujui, lakini katika ulimwengu wa roho wenzako walikuwa wanakubagaza na kupiga kweli kweli. Ulipoanza kuomba unawapiga wao, sema wanavumilia tu, hawakwambii, lakini unapozidi kuomba unawapiga. Lakini maombi kwa namna yoyote, ukiwa unaomba mara kwa mara, kuna kitu lazima utakiona. Ukiweka utaratibu kwamba mimi nataka niwe naomba kila siku, yani huo utaratibu wako, wewe endelea tu kuomba, itafika muda hata kama unaona unachelewa, utagundua kwamba hili lisingeweza kutokea ni kwa sababu naomba. Hii nisingeweza kupata ni kwa sababu naomba. Hiki nisingeweza kuepuka ni kwa sababu naomba. Huyu asingeweza kupona ni kwa sababu naomba. Watoto wangu walikuwa wanaumwa umwa, familia yangu ni ya kuumwa umwa, mbona siku hizi hatumuumwi? Ujue ni kwa sababu ya kuomba. Usiache kuomba. Ukiomba kwa imani, kwa imani, kwa imani, lazima utafanikiwa. Lazima tu, lazima. Mungu husikia. Lakini kuna wakati mwingine anapima imani za watu. Mungu anasikia, lakini kuna wakati mwingine anakuacha kwanza. Anasema bado nitamjibu, bado wakati wake nitamjibu. Wakati ukifika anakujibu, usikate tamaa. Yaani kuna watu wanaomba mwezi mmoja, miwili, mitatu, miezi sita. Mimi nimeomba miezi sita nimeacha. Ndugu yangu, kuna watu wanaomba bwana. Mtu anaomba miaka nenda miaka rudi. Mwaka wa kwanza yuko kwenye maombi, mwaka wa pili yuko kwenye maombi, mwaka wa tatu, mwingine anaomba miaka 5, mwingine anaomba miaka 10. Haachi kuomba, na pengine kile ambacho angetamani kuomba, angetamani kuona kinatendeka, bado hajakiona kinatendeka. Anaendelea kuomba, anaendelea, anang'ang'ania. Unafikiri huyu Mungu atamwacha? Ipo siku Mungu atamwambia, aisee, mwambie malaika, atatuma malaika, mwambieni nimesikia. Kama Kornelio atuambie aliomba kwa muda gani, lakini aliomba mpaka Mungu akasema mwambieni Kornelio nimesikia maombi yake. Yaani mpaka Mungu anapeleka ujumbe kwamba nimesikia, manake ameomba sana. Ameomba sana. Omba kwa imani, usikate tamaa. Hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Shida ya wanadamu ni kwamba ni wepesi tunakata tamaa. Tunafikiri ya kwamba tunaweza kuomba leo ikatokea kesho. Ni kweli inaweza ikawa hivyo, Lakini si kila maombi yanafanya hivyo. Nimekupa mfano, yaani umefungwa siku ya kuzaliwa tu, walikupiga pini. Ulipozaliwa tu siku ya kwanza, ile wiki tu, pengine yani ile wiki ile ya kwanza, zile siku 7 za mwanzo tu, wakakurukia wachawi, wakakupiga pini ya hatari sana. Usijue, wakafunga uzazi, wakafunga elimu, wakafunga ndoa yako. Imefungwa ukiwa umezaliwa. Unaanza kutafuta kuolewa au kuoa, una miaka 25, kifungo kina miaka 25 iko. Umefikisha miaka 30 ndio unaanza kupata mwanga. Bwana, ingia kwenye maombi. Wewe unafikiri kifungo cha mchezo mchezo hiki? Ni kifungo ambacho ni cha muda mrefu. Nimesema hapa, pengine aliyekufunga ameshakufa. Hata mganga aliyemwendea ameshakufa. Kimebaki kifungo tu kina hengi. Sio rahisi. Kuna vitu vingine vimefungwa pabaya, vimefungwa muda mrefu, lakini Yesu anasema, uzuri wa Yesu ni huu. Anasema atapasua mafundo yao, atapasua mafungo yao, atapasua nira zao, atakupasulia mafungo yote. Kila walichofunga Yesu atapasua, haijalishi walikufunga wapi. Walifunga kwenye mibuyu, walifunga kwenye mikuyu, walifunga kwenye bahari, walifunga kwenye maziwa, walipeleka kuzimu, walikufunga kwenye vichuguu, walifunga kila mahali, wakakufunga wakasema tumekuweza. Yesu anasema hii ni habari njema, mwambie nitapasua. Sasa ni swala la wewe kuvumilia. Unaweza ukarudishwa nyuma, wewe unaona omba omba, tangu umeanza kuomba umepata nini? Mtu anaweza kukuambia maneno hayo, tangu umeanza kuomba umepata nini? Anakulingishia vitu vyake, mali za duniani, ana maisha mazuri, ana starehe unavyoona wewe. Usiache kuomba kwa sababu hiyo, ng'ang'ana na Mungu. Mungu ni wa faida sana. Omba, omba kwa imani, wekeza imani yako kwenye maombi. Hakuna mtu aliyewekeza imani kwenye maombi akashindwa kupata matokeo, hayupo. Huelewi, tafuta watumishi, niombeje? Namna gani nzuri ya kuomba? Nataka kufanikiwa kwenye jambo fulani, niombe kwa namna gani? Usiache kuomba. Usiache kuomba, usiache kuomba, usiache kuomba kwa namna yoyote ile, usiache kuomba. Pambana kwa imani. Hebu tusome kwa habari ya, tusome kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ya 15. Mathayo sura ya 15 iko hapa. Aya ya 21. Tasoma tu taratibu taratibu uweze upate kunielewa. Mathayo sura ya 15 aya ya 21 na kuendelea. Kwenye hii aya ya 21 kuna mtu mmoja anaitwa mwanamke Mkananayo. Alikuwa na imani sana. Sikiliza nini kilitokea. Alikuwa anaomba kwa Yesu. Huyu alikuwa anamuomba Yesu aliyekuwa anamuona, na alipata naye tabu mpaka Yesu alipokuja kutenda. Na wewe unamuomba Yesu usiyemuona kwa macho ya damu na nyama, lakini yeye asikiaye maombi yako. Tusome twende kwa pamoja. Anasema Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Anamfuata Yesu mwanamke Mkananayo, anamwambia unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, maana binti yangu amepagawa na pepo. Kwa binti yake alikuwa anateseka na pepo. Kwa alipomwona Yesu akasema, afadhali nimemwona Yesu, afadhali nimempata Yesu, hapa jambo langu litakuwa limekwisha. Lakini kulikuwa kuna vikwazo katika jambo hili, halikuwa jepesi kama alivyokuwa anafikiria. Wala Yesu hakujibu neno. Unaona, mama amemfuata Yesu, anamwambia nisaidie, binti yangu amepagawa na pepo. Yesu alikuwa anapita anaenda zake akiwa na wafuasi wale 12. Lakini Yesu mara ya kwanza hakujibu, na alimsikia, hakujibu. Unaona hapa ninapokuambia sasa. Na wewe unaomba unaona Yesu ajibu, lakini alisikia. Hatuambiwi Yesu hakusikia, tunaambiwa Yesu hakujibu. Kama Yesu hakujibu, maana yake alisikia. Biblia inasema Yesu hakujibu. Yesu hakujibu neno. Maana yake Yesu alisikia. Na wewe unaweza kuwa unaomba, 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 unaona haujibiwi. Sio kwamba Yesu hajasikia, endelea kuomba. Huwezi kujua kwa nini haujibiwi. Wewe endelea kuomba tu, majibu lazima utayapata. Yaani maombi hayajawahi kukaa bila kujibiwa, yanachelewaga tu, lakini Yesu atakujibu. Tuendelee hapa mbele. Anasema hakujibu neno, nao wanafunzi wake wakamwendea Wakamwomba akisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Neno hili ukilitazama vizuri, ngoja nilirudie vizuri. Anasema hivi, nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba. Wanamuomba nini wakati Yesu hakujibu kitu? Hapa kuna fumbo hapa. Inaonekana hao wanafunzi walikuwa wanamwambia kama hebu mponye aondoke, kwa sababu wakamuomba mwache. Lakini ukiangalia huyu mama Mkananayo, yeye alimfuata Yesu kumwambia tatizo la mtoto wake. Sasa nini kinawafanya wanafunzi wanasema wakamuomba Yesu? Wanamuomba nini? Maana yake walikuwa wanamuomba Yesu amponye yule mama kwa sababu anapiga kelele. Wakamuomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Tena yuko nyuma. Sasa kwa nini wanasema mwache aende zake? Yaani mwache aende zake. Mtu yuko nyuma anamkimbilia Yesu. Yesu mwana wa Daudi, mrehemu mwanangu, yuko nyuma. Wanafunzi wako mbele, alafu Yesu yuko mbele zaidi. Alafu wanafunzi wanamwambia Yesu kwamba mwache aende zake. Maana yake tafsiri hapa anamwambia mponye huyu aende zake. Kiangalia vizuri hapa inaeleza hivyo, mponye aende zake, kwa maana anapiga kelele. Kwa hiyo kuna watu wengine wanaweza kuona kwamba pia wewe maombi yako ni kelele, lakini wakawa msaada pia wa kukuombea Mungu, Mungu hebu mponye huyu. Hamkusoma ile hadithi ya kwenye Biblia, yule bwana aliyekuwa na shida akaenda kuomba msaada kwenye duka la rafiki yake, akasema nimelala. Lakini alipozidi kuomba, yule rafiki yake akaona karaha, akaamua kufungua duka na kumhudumia ili ile karaha ifanye nini? Iondoke. Na mifano kama ipo mingi sana kwenye Biblia, kwamba unapoomba Mungu atakutendea tu, hata kama anasema wakati sio sasa. Unapozidi kuomba unaweza ukahairisha mawazo ya Mungu. Mungu wakati mwingine anahairisha mawazo, anafanya kitu ambacho hakikuwa kwenye plani ya wakati huo. Hata katika neno hili tunaona kwamba huu mpango haukuwa Yesu kwa ajili ya kumponya huyu mwanamke kwa wakati ule, isipokuwa kwa sababu ya maombi ya muda mrefu Yesu alitenda jambo. Hebu tuendelee tuseme aya 24. Akajibu akasema, anawajibu hapa, anawajibu wanafunzi ambao walikuwa wamemwambia amwache aende zake. Sasa anajibu, anawaambia nini? Anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Sasa kati anawajibu wanafunzi na yule mama alikuwa anasikia, kumbuka alishamuomba Yesu amtendee. Kwa hiyo wanafunzi wakamwambia mwache aende zake. Yesu anawajibu wanafunzi na yule mama anasikia kwamba anasema sikutumwa. Yesu alikuwa anawajibu wanafunzi, hakuwa anamjibu yule mama. Ukisoma vizuri hapo utaona hicho kitu kwamba waliomuomba Yesu alikaa kimya mwanzoni, hakujibu chochote. Na wewe kwenye maombi yako unaomba haujibiwi. Wanafunzi wanasema mwache aende zake, ni sasa mponye huyu aende zake, anapiga kelele. Yesu anawajibu wanafunzi, hakuwa na dini huyu mama, lakini huyu mama alisikia yale majibu. Angalia imani ya huyu mama. Anasema sikutumwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba, anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli, kwamba Yesu alikuja kwa ajili ya Waisraeli. Ndio maana tunasikia Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka, Mungu wa Israeli. Wana wa Israeli hawa ndio wana wa Yakobo hao. Yesu alikuja kwanza kwao, yaani kwanza ilikuwa ni kwao, alafu baadaye ni kwa mataifa. Kwa hiyo ule mpango ulikuwa uanzie pale. Ndio maana Yesu hakufundisha nje ya eneo lile la wana wa Israeli, alifundisha eneo lile lile. Sasa watumishi wake au wafuasi 12 na wale wengine ndio wakaanza kwenda nje ya mipaka ya eneo lile. Yesu alifundisha eneo dogo sana. Kwa hiyo Yesu alitumwa eneo lile, alafu injili iende mbali. Alitaka kuambukiza kwenye eneo lile neno la Mungu alilokuja nalo. Akimaliza na kuhitimisha, ndio maana hata miaka yake ilikuwa ni michache tu ya kuhudumu. Wakabeba, wakaipeleka sehemu nyingine. Sasa leo unamlilia Mungu, hajibu chochote, amekaa kimya. Endelea kuomba. Twende kwenye aya 20 ngapi? 25. Anasema naye akaja akamsujudia akasema. Unaona sasa? Sasa yule mama anakuja kwa Yesu anamsujudia, anasema Bwana unisaidie. Bwana unisaidie. Hii ni mara ya pili tunasikia mwanamke anasema Bwana unisaidie. Ni sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza ameomba, Yesu hakujibu. Wanafunzi wakaongea, Yesu akawajibu wanafunzi, mama akasikia.
Aliposikia akasema, akasujudu sasa, Bwana unisaidie. Akasema, hey, kama nawajibu Bwana neno nimesikia ninusu mimi, hili jambo si dogo. Anasema Bwana unisaidie. Na wewe kwenye maombi yako unamwambia Mungu nisaidie, hili mbona linanitatiza, hili mbona linanitatiza, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Na huyu amesujudu anasema, na wewe umepiga magoti unaomba, Bwana nisaidie, Bwana nisaidie, Bwana nisaidie. Huyu hapa amesujudu anasema Bwana nisaidie. Aya 26, Yesu akajibu akasema, si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Sikiliza jibu la Yesu lilivyokuwa zito. Anasema ya kwamba, yani tafsiri ni kwamba, yani mimi nimekuja kwa ajili ya wana wa Israeli hao waliopotea, ndiko nilipokuja. Kwa hiyo chakula changu nilichokuja nacho kwa sasa ni kwa ajili ya hawa, baadaye kitaenda kwingine. Kwa hiyo kwa sasa si vema kukitoa chakula cha watoto kuwapa mbwa. Yaani ni sawasawa chakula cha nyumba yako umempa paka. Ndio ilikuwa tafsiri kwamba yani hawa watu bado sikuja kwa watu nje ya Wayahudi, nje ya Waisraeli, sikuja nje ya watu hawa, nimekuja kwa ajili ya watu hawa, sio wewe mama Mkananayo. Maana Mkananayo alikuwa anahesabika ni mtu wa mataifa. Anasema sio wewe, mimi sikuja kwa ajili yenu kwa sasa, nimekuja kwa ajili ya wana wa Israeli. Ndiko alichosema kwamba kwa habari ya nani? Kwa habari ya kuwapa mbwa chakula. Mama huyu anaongeza imani, anasema pamoja na hayo Mungu nisaidie. Najua, mwambie Mungu huu si wakati wangu pengine, lakini nakusihi nisaidie. Pengine wakati wangu bado. Kwenye maombi ndipo unapoomba kila siku. Kwenye maombi yako unaweza ukaongeza hicho kitu. Mwambie Mungu, inawezekana maombi ninaomba sawa, naomba vizuri sawa, inawezekana sio wakati wangu, lakini nakusihi Bwana unitendee kama itakavyokupendeza, hata kama sio wakati wangu. Ndicho mama huyo alikuwa anajaribu kukifanya, kwamba kweli, yani mimi sasa hivi sistahili, lakini Yesu nitendee, mwanangu anataabika. Kwa kuna maombi mengine anachelewa kujibiwa kwa sababu ya wakati wake bado, lakini haimaanishi kwamba Mungu anaweza asitende. Utakapozidi kumshawishi Mungu, ndio maana nikasema ukiomba kwa imani sana lazima itatokea. Imani sana lazima itatokea. Mama huyu alikazana kwa imani sana na kweli ilitokea. Twende tukasome aya 27. Anasema, akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukao mezani pa bwana zao. Kwamba hata sisi ambao hatujastahili, iko chakula unachowalisha kinaweza kutufikia. Kwa maana ipi? Yesu kumbuka, yuko Tiro na Sidoni, anaenda zake kwa wana wa Israeli huko kwenda kuhubiria zaidi. Kwa hiyo amepita eneo ambalo sio eneo lake la kazi. Ndio maana alikuwa anatembea anaenda zake. Biblia inasema anaenda zake, hakuwa kwenye eneo lake la kazi. Lakini akakutana na huyo sasa, huyo ambaye mbwa na mabaki ndio anasubiria. Anasema ni kweli unawalisha, lakini si unaona Yesu aliwajibu wanafunzi wake. Yesu hakumjibu yule mwanamke Mkananayo. Yesu aliwajibu wanafunzi. Kitendo cha kuwajibu wanafunzi, mwanamke Mkananayo akasikia. Ndicho hiki anachosema kwamba nimesikia, ndio mabaki yenyewe, kwa kuwa umewajibu hao na mimi nimesikia. Kwa hiyo mabaki anaweza kanisaidia nikapata chakula. Yesu akaona imani sio ya kawaida. Pamoja na kwamba mimi sijamjibu, yani Yesu hakumjibu kabisa huyu mama. Alikuwa anajibu wanafunzi pamoja na yote hayo, lakini Yesu akasema hii sijawahi kuona. Sijawahi kuona. Twende mbele, anasema nini? Aya 28 anasema, ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Sikiliza neno, anasema na iwe kwako, sio kama Yesu. Yesu, kuna watu wanasema umesamehewa dhambi zako, umefunguliwa, inuka beba godoro lako. Unasikia? Yesu huyo manake yeye ndo alikuwa anakusudia hapo kuponya. Yaani anaposema umesamehewa dhambi zako, Yesu anakusudia kuponya. Hapa nimesema ukiomba kwa imani sana lazima upate matokeo. Hapa Yesu anasema na iwe kwako kama utakavyo. Si manake atakavyo nani? Yule mama. Atakavyo nini? Alikuwa analazimisha uponyaji wa mwanae. Yesu anasema na iwe kwako kama utakavyo. Haukuwa mpango wa Yesu. Ndio maana akamwambia na iwe kwako kama nini? Utakavyo. Neno la Mungu li hai. Kwa hiyo usifikiri kila maombi unayoomba ni wakati wako. Wakati mwingine unaweza kuyalazimisha maombi.
Nilishawahi kufundisha somo nikasema mlazimishe Yesu ajibu. Kuna wakati Yesu analazimishwa kujibu, ndio huyu mwanamke Mkananayo. Ili somo nikawa nalirudia tu kuweka msisitizo kwamba omba, omba, ukiomba kwa imani sana lazima upate matokeo. Mama anatufundisha vizuri, pamoja na majibu, pamoja na vikwazo, pamoja na changamoto, lakini alipata matokeo. Na Yesu akasema, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Na iwe kwako kama utakavyo. Kwa hiyo kuna wakati unamwomba Mungu, unamwomba Mungu anasema na iwe kwake kama atakavyo. Umepona, wala si dhambi. Hautahukumiwa tu kwa sababu ulimlazimisha Yesu. Umepona, neema yako umepona. Kama Yakobo alilazimisha baraka, alipata laana gani? Zaidi ya kupata baraka, zaidi aliumia paja, ndio, lakini baraka alipata. Kuna mahali tunaona Yakobo kwamba alihukumiwa kwa sababu alimlazimisha Mungu kumpa baraka. Hakuna, aling'ang'ania baraka, kang'ang'ania baraka kazipata. Kwa hiyo kuna maombi mengine unapoendelea kuomba, usiache kuomba. Ndio maana tunakwambia omba, wewe omba tu utaona matokeo. Mungu anasikiliza maombi. Kwa sababu kuna wakati mwingine Mungu anategemea watu ambao anategemea watu fulani waombe, alafu hawaombi. Kwa hiyo wale anaowategemea waombe wasipoomba, akisikia watu ambao hawakuwategemea wanaomba, kawaida tu anaweza akawapa anaomba, kwa sababu dunia inasema ombe nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. Sasa wakati huu ulikuwa ni wakati ambao Yesu alikuwa anafanya kazi kwa vipande vipande. Sasa hivi injili ipo duniani, imeruhusiwa kwenda duniani, enendeni ulimwenguni kote mkawafanye watu wa mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwafundisha kusali, mkiwafundisha kuomba. Imeshaenda kila mahali, injili iko kila mahali. Kwa nini sasa usifanikiwe? Omba kwa imani. Nasema ukiomba kwa imani lazima upate matokeo. Mathayo sura ya 15 aya 21 hadi ile aya ya 28. Mungu akubariki. Na tamani kabisa upate matokeo. Ninatamani upate matokeo. Ninatamani unapoomba upate matokeo. Mungu akuinue. Mungu akupe nguvu. Mungu akupe maarifa ya kuomba na upate matokeo. Usiache kuomba. Basi endelea kufuatilia mafundisho yetu kila yanapoitwa leo. Usiache, usiache. Tunajitahidi mara kwa mara kuposti, tunajitahidi mara kwa mara kutengeneza mafundisho ili yaweze kuwafikia watu mara kwa mara na wapate baraka za Mungu. Kama bado haujasubscribe, basi nikualike ubonyeze batani ya kusubscribe na batani ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification. Tutakapotuma mafundisho, simu yako itakupa taarifa ya kwamba kuna mafundisho. Tutakapokuwa live kila Jumapili saa 8:30 mpaka saa 9:30, simu yako itakwambia kwamba sasa tupo live. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia. Kama umebarikiwa, unaweza ukacomment hapo kwenye comment section kwamba nimebarikiwa. Mungu aendelee kukuinua. Mungu aendelee kukupa maarifa ya kujua namna ya kuomba zaidi na zaidi na mambo mengine kama hayo. Na utamuona Mungu utakapokazana mwenyewe, na kweli Mungu utamuona. Ukimtafuta Mungu utampata. Neno la Mungu linasema mtafuteni Bwana kwa madamu anapatikana. Atakayemtafuta Mungu kwa bidii atamuona. Basi share mafundisho yako wengine. Kuna watu wanahitaji mafundisho kama haya, hawajui hata watayapata wapi. Inawezekana umebarikiwa, basi usiwe mchoyo, share mafundisho kwa wengine. Ziko namba za simu hapo ambazo tumeziweka kwa ajili ya kutoa huduma. Inawezekana hujaelewa, inawezekana kuna kitu cha kufahamu zaidi, inawezekana kuna mafunuo umepata, inawezekana kuna tafsiri ya ndoto unahitaji. Basi namba ni hizo hapo. Huduma zetu tunasisitiza ni bure kabisa, hakuna gharama yote. Piga simu, tutakuhudumia. Watu wengi wamehudumiwa, Yesu amewatendea mambo makubwa na wameuona ukuu wa Mungu katika jina lake takatifu. Basi namba hizo unaweza kutupigia ndani ya nchi, nje ya nchi, tupigie tu, tutakusaidia. Mungu hana mipaka, anahudumia mtu yoyote mahali popote wakati wowote. Basi ulikuwa na mimi mtumishi wa Mungu Norbert Simon Mpunga, kwa niaba ya timu nzima ya Mikono ya Kristo nasema mikono ya Kristo kwa neno la maarifa. Hadi wakati mwingine, bye bye.